You look good, nikakodi Range ama Benz, na ulivyovaa like a star, cause you know leo ni weekend. Na nishaloa niko full, next week vakai zenji. Na wapi kumekamata, leo twende wapi kumetrend, majogoo tunavyokesha kama popo, yeah, vibe ya moto, DJ Play Store lose the control, yeah, hadi majogoo tunavyokesha kama popo, yeah, vibe ya moto, mchumba unavyokata, mwenzio hoi, yeah, yeah, ah, give me that, yo, kila wanna feel your vibe. Give me that, yo, kila wanna feel your vibe. E bwana, hii ni mistari au lyrics ya ngoma ya mtu mzima Alikiba, inapatikana kwenye album mpya ya King Kiba iliyopewa jina la Only One King, ikimaanisha mfalme ni mmoja tu. Sasa swali langu kwako wewe mtazamaji wa SD Mseto ni kwamba je, Bongo Flava ina wafalme wangapi? Alafu kipengele B yake mtaje kwa jina. Kama bado hujasubscribe channel yetu ya SD Mseto, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha yatabadilika rangi na kuwa meusi. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications mara tu baada ya kuupload taarifa mpya. Leo katika kipindi cha burudani tunazungumzia kwa kifupi album ya nguli wa muziki wa Bongo Flava mtu mzima Alikiba, au ukipenda pia waweza kumuita King Kiba. Gimme That ni track namba 11 katika album ya Only One King na mpaka sasa ina views zaidi ya 162,936 kwenye YouTube. Tukiachana na Gimme That, kuna track inayoitwa Niteke ambayo ni track namba 12 kwenye album ya Only One King. Track ya Niteke ni moja kati ya track zinazofanya vizuri zaidi kwenye album ya Only One King. Kitu unachotakiwa kufahamu ni kwamba kwenye track ya Niteke Alikiba amemshirikisha msanii anayejulikana kwa jina la Black Diamond all the way from South Africa. Mpaka sasa tunapozungumza, ngoma ya Niteke ina views zaidi ya 377,682 kwenye YouTube. Pia unatakiwa kufahamu kwamba ngoma ya Niteke iliweza kuwapa zaidi vibe wasanii pamoja na celebrities mbalimbali walioshiriki katika uzinduzi wa album ya Only One King. Moja kati ya wasanii waliopata zaidi vibe na kuanza kucheza katika uzinduzi wa albamu hiyo ni pamoja na Nandy, the African Princess, Ommy Dimpoz, Jux na Patoranking all the way from Nigeria. Kwa ujumla, albamu ya Only One King inaendelea kupata mapokezi mazuri zaidi ndani na nje ya Afrika Mashariki na hata nje ya Afrika, kwa sababu mfalme wa Bongo Flava ni mmoja tu na si mwingine bali ni Alikiba au King Kiba, the CEO of the King's Music. Kama bado hujasubscribe channel yetu ya SD Mseto, tafadhali tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha yatabadilika rangi na kuwa meusi. Baada ya kusubscribe, tunakuomba pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications mara tu baada ya kuupload taarifa mpya. Have a nice moment.